Vile unaweza kupigana na dhambi. How can you have victory over sin? Na kabla niendelee sana, ningependa kwanza niseme hivi, ni vizuri kujua dhambi ni nini. What is sin? Na tukiona vile Mungu aliumba, Biblia inatuambia ya kwamba Mungu aliumba the heavens and then the earth. Inamaanisha kitu cha kwanza Mungu aliumba mbinguni, mbingu. Alafu akaumba tena sasa nini? Dunia. Na tunajua ya kwamba Mungu anakaa mbinguni. Na kuna vile mbinguni kunakaa, na Mungu huwa alikuwa anatarajia pia hapa duniani vile mbinguni kuko kukue kama mbinguni hapa duniani. Na ndio maana Mungu alipomaliza kuumba kila kitu hapa duniani, aliumba mtu na akamuumba kwa image yake. Alipomaliza kumuumba kwa image yake, kwa sababu hauwezi kuendelesha hii dunia vile Mungu anatarajia kama hauko kama yeye. So kwa sababu Mungu alikuwa anataka hapa duniani kukue kama mbinguni, ndio maana aliumba mtu akue kama yeye, kwa sababu mbinguni huko kunaendelea kwa sababu kuna Mungu. Kunaendelea vile Mungu anatarajia kwa sababu kuna Mungu. Kwa hivyo, kwa sababu hapa duniani Mungu alikuwa anatarajia kuendelee kukue kama huko mbinguni, akaumba mtu kupitia image yake. So ni kusema ya kwamba mtu ako kama Mungu. Tuliwahi kusema ya kwamba image ya Mungu ndani yetu ni roho yake, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Mungu ni roho. God is spirit. Kwa hivyo wale ambao wanamuomba, wanamworship, wanafaa kuifanya hivyo in truth and in spirit. Praise God. So kwa hivyo tukasema ya kwamba sisi pia ni spirits. Hata kama tunakaa wapi, tunakaa kwa miwili yetu, lakini sisi ni spirits. Wakati tuko hapa duniani, mahali tunakaa sisi spirits ni wapi? Ni kwa miili yetu. Tukasema ya kwamba spirit itakuwa forever. And that is why tukihukumiwa, hukumu watu watapata itakuwa ni ya milele. Praise God. Kwa sababu Mungu pia hawezi kukufa. Na kile ameumba in his image ni hiyo kitu inaitwa roho. Yes. Hallelujah. Tukasema ya kwamba roho ni nini? Kwa sababu ukisema roho tu inakuanga ni ngumu kujua roho. Mimi kama mimi ni roho, na kwani roho ni nini? Kama mimi ni roho, nikijitafuta nataka kujijua ndani mwangu, nimejua ya kwamba mimi ni roho, lakini sasa roho, naweza juaje roho ni nini? Praise God. Tukasema ya kwamba roho iko kwa vitu, unaweza identify in three categories. Unaweza kuicategorize in three categories. Tukasema ya kwanza, kategori ya kwanza ni mawazo. Mawazo yetu ni spirit. Kitu ambacho unafikiria, unaweza kufikiria kitu ambacho kinaonekana. Tuseme hii speaker, nikiifikiria speaker yenyewe inaonekana, lakini mafikira yangu yenye nafikiria kwa speaker hayaonekani, ni roho. Tukasema kitu cha pili ni moyo, your heart. Na tukisema moyo ama heart, tunamaanisha your feelings, your feelings, hisia, hisia zetu. Tuseme upendo, chuki, hizo ni vitu ambazo ziko spiritual, hauwezi kuziona. Mtu akiwa na chuki, tuseme for example, unaweza muona uweze kujua ati huyu mtu ako na chuki, lakini chuki yenyewe hauwezi kuiona. Vile anajipeleka, vile ana behave, unaweza sema huyu mtu anakuanga na chuki.
Ukiona sura yake. Praise God. Lakini chuki yenyewe hawezi kuiona, hawezi kuona upendo wenyewe, si ndio? So kwa hivyo hizo vitu ni spiritual. So kuna kile ambacho kiko kwa mafikira yetu na kuna kile ambacho kiko kwa roho zetu. Alafu kuna pia kitu kingine kinaitwa nguvu. Hapo ndipo kunatoka authority. Praise God. Sasa tuliwahi kujifunza tukasema Mungu Mwana ndiye mawazo ya Mungu, ndiyo akili ya Mungu. Kwa sababu Biblia inasema nini? Inasema Jesus is the word of God. Yesu ni neno la Mungu, na maneno ndio mafikira, ndio akili. Kwa hivyo Yesu ni akili ya Mungu. Na tukasema ya kwamba Mungu Baba ni moyo wa Mungu, kwa sababu si tunajua kwamba Mungu ni mmoja. Mungu si ni mmoja ama Mungu ni miungu mitatu? Mungu ni mmoja, lakini tunapendaga kusema the Trinity. So how do you explain the Trinity? The Trinity una explain hivyo. So moyo wa Mungu ndiye Mungu Baba. Biblia inasema for God so loved the world. Unasikia upendo wa Mungu. For God so loved the world. Sasa alipeana nini? Mwana wake, si ndio? Kwa sababu alipenda watu, alitupenda sana kwa sababu tulikuwa kwa giza, tulikuwa kwa maovu, akatupenda sana. Sasa akapeana mwanawe, lakini tumeona ya kwamba mwanawe ni akili yake, ni neno lake. Alipeana akili kwa sababu watu ukiangalia, ukijiuliza ni kwa nini watu huwa tunafanyaga maovu, tunafanyaga dhambi, inakwanga ni kutokujua. Ndio maana watu wa Mungu sana unakuta wanaomba. Hata Yesu aliomba hivyo akasema, hata ya Stephen aliomba hivyo akasema wasamehe, wasamehe. Jesus akasema kwa sababu hawajui, they don't know what they do. Kutokujua ndio inatuletea kufanya dhambi. So Mungu alituangalia akatuona tuko hapo hatujui. Sasa akatuma akili yake, akatuma neno lake ili tuweze kufunzwa, tuweze kujua. Sasa tukijua hatutaweza kufanya maovu, hatutaweza kufanya dhambi. Praise Jesus. For the Bible says that you shall know the truth and the truth shall set you free. So kupitia kujua ukweli ndio inatuletea kukua free, kukua set free, kuacha dhambi. Praise Jesus. But we are saying that for God so loved the world that he gave that knowledge of knowing the truth, which is Jesus. Lakini sasa huyo baba mwenye alipenda, kama vile tumejiwaza tukajiwaza neno ni Yesu, na tukajiuliza neno linakaa wapi? Si ni mawazo kwa akili. Ndipo ikatupatia kujua ya kwamba Yesu ni akili ya Mungu. Haleluya. So God the Father alipenda. Sasa tujiulize, upendo unatoka wapi? Kwa moyo. Okay? So kwa hivyo inamaanisha moyo wa Mungu ulitupenda sana sisi ambao tulikuwa kwa giza, alafu Mungu akatuma plan, akaplan, akasema nitawakomboa hivi, nitaenda, nitavaa mwili, nikae kama wao, nitaingia ndani ya tumbo ya Maria, alafu nizaliwe kama wao, alafu nikae na wao, alafu niende polepole nikiwafunza ili waweze wakajue. Wakimaliza kujua, kwa sababu wakijua najua watafanya nini? Watatakasika, wataweza kuacha dhambi. Praise Jesus. Hallelujah. So tulikuwa tunasema nini? Mungu alitarajia sana vile mbinguni kuko, hapa duniani kukue hivyo, na ndio maana Mungu ametuumba hivyo. Wewe uko na akili, uko na roho, na tena uko na nguvu za Mungu. God the Holy Spirit, it is the power of God. Praise Jesus. So ndio maana Yesu alisema nimewatuma, lakini nitaenda nanyi. Whatever you will say, I will come forth over it to accomplish it. Ndio maana aliwaambia wanafunzi wake akawaambia, ninaenda mbinguni, lakini kabla muende kufanya kile nimewatuma, ngojeeni Jerusalem. Mungojee the promise of God, nguvu za Mungu. Msiende tu na akili. Nimejua nimewapatia akili, nimewapatia kujua ukweli na nimewapatia kupenda mambo ya Mungu. Mmebadilika kwa mawazo yenu na mioyo yenu imebadilika, lakini kuna kitu kingine hamjapata. There is another part of God that you have not received. You have received the intellect of God and you have received the heart of God. But the power, akawaambia ngojeni. So do not go without the power. So tunajua wakati wa Pentecost nguvu za Mungu zilishuka. Sasa zilivyoshuka hivi, hata walijikuta wenyewe wameanza kuhubiri, wakaanza kusema tongues, na kulikuwa watu wengi hapo. Wakaanza kila mtu anasikia kwa lugha yake. Watu walikuwa wanatoka all over the world, kila mtu sasa anasikia akihubiriwa kwa lugha yake na anasikia umefanya hivi na hivi na hivi na hivi, na Mungu alituma mwanae lelelelele. Sasa tafadhali ask for forgiveness. Na watu wengi wakatubu, watu wengi wakaokoka. Hiyo tunajua. So kile Yesu alikuwa anafanya mwanzoni, alikuwa anapea watu akili ya Mungu na moyo wa Mungu, lakini sasa akawaambia wangojee ili awapatie roho sasa wa Bwana. Never go when you are half. Kuna wakati Yesu alikuwa anakaribia kwenda mbinguni, kuna ombi aliomba, alisema, Father, wasaidie wakuwe mmoja kama vile mimi na wewe tuko mmoja. Na tunasema ya kwamba Yesu ni akili ya Mungu. So Yesu na Baba na Roho Mtakatifu ni mmoja. So anatuombea pia wewe na mimi tukue mmoja. Ndani mwako, akili yako, mawazo yako, roho yako na moyo wako vikuwe ni mmoja. So sometimes huwa tunapendaga kuenda kwa mawazo uko sawa, kwa moyo pia uko sawa, lakini kuna kile unakosa, hauna nguvu. Ukienda hivyo you are not as a whole, as one. Kuna kitu kingine, you are not full in that area. Praise Jesus. So it is very important that we be like that. So why am I saying this? Mungu alivyoumba mbinguni na akakaa hapo na akaumba kila kitu ambacho kinakaa mbinguni, kuna standard of living, standard of behaving aliweka hapo mbinguni. Wamalaika kuna vile wanakaa, kuna vile wanajipeleka, kuna vile wanaongea. Hawaongei hivyo hovyo hovyo, hawafanyi mambo hivyo hovyo hovyo. Kila kitu kiko kwa mpango. Mungu ameshapanga vile mbinguni kunafaa kukaa, aliweka hiyo nini, hiyo standard. Praise Jesus. Ndio maana shetani, a cherubim, mkerubi, shetani alikuwa ni mkerubi, alivyofanya kinyume na kile Mungu ameweka, aliangushwa chini hapa. Praise Jesus. Akaangushwa wapi? Hapa wapi? Duniani. Kuna wakati nilikuwa naomba, nauliza Mungu, kwa nini ulitoa shetani mbinguni ukamleta huku duniani? Na unajua sisi ni watu na sisi hatuna nguvu kama wewe. Si ungemweka mahali, maybe umfungie mahali ama umumalize tu. Cha kwanza nikajua ya kwamba shetani hawezi kumalizika.
Kwa sababu tumesema roho haimaliziki, haiishi, haikufi. Hiyo ni ya kwanza. Na Biblia inasema angels are spirits. Okay? So spirits do not die. Hiyo ni nikajibiwa hivyo. Cha pili, nikajua ya kwamba Mungu anataka tupigane na kile kilitoka mbinguni, tupigane nacho, na tukimaliza kukishinda ndio itatufanya tukubalike kukua mbinguni, kwa sababu Mungu hana wakati mwingine wa kusema watu wamefika mbinguni na tena sasa wameanza kujiweka juu ya Mungu, wako na hiyo pride na nini, eti tena huko mbinguni kukuwe na vita, malaika wa Mungu ashuke, Mikael akuja kupiga teka, alafu itakushukisha chini hapa tena. Hakuna hiyo wakati itakuwa huko. Tufanye hiyo mambo hapa tukiwa hapa bado duniani, tupigane na shetani na hiyo kitu ametoa huko mbinguni, imemtoa huko, tuipigane naye hapa. Ndio sasa tukienda huko tutakuwa tumequalify, tutakuwa hatutaweza kufanya nini kile shetani kilimtoa huko. Praise Jesus. So huko kuna mwenendo huko. Kama uendi kama vile Mungu ameweka hiyo mwenendo, hautaweza kukua huko. Na Yesu ama Biblia inasema ya kwamba Mungu akatuumba akatuweka hapa sasa tufanye vile hiyo mwenendo huko mbinguni huko, pia na sisi tufanye hapa. Lakini kwa sababu anajua sisi we are so stubborn, watu ni stubborn kama vile shetani alikuwa stubborn. Sasa acha kile kimemtoa huko kwangu, acha nikileta hapa, akilete sasa mpigane nacho. So pia Mungu akaongelesha Adam na Eva akamwambia, hapa nimewaweka duniani na nyinyi nataka mtawale, lakini kuweza kutawala kuna mwenendo nimewawekea, na hii mwenendo ni kama yangu huku mbinguni. Sasa mnafaa kwenda kama mbinguni, lakini sasa nimekubalia shetani akuje, lakini msimkubalie awatoe kwa hiyo mwenendo nimewaonesha. Lakini tunajua ya kwamba hawakuweza kufanya vile Mungu alikuwa anatarajia. So cha kwanza nilikuwa nataka tujue ni ya kwamba sin ni kufanya kitu kinyume na mwenendo wa Mungu, ni kufanya kinyume na mwenendo wa Mungu, ni kufanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Mungu aliweka mwenendo, lakini sasa wewe ukitaka kwenda tofauti na ile mwenendo wa Mungu, inamaanisha sasa unaanza kufanya nini? Dhambi. Praise Jesus. So nakumbuka kila mtu ametenda dhambi. Biblia inasema hivyo. We have lived a life that is sinful to the extent that we are not able to reach the glory of God. We have all fallen short of the glory of God. The Bible says so. So, if we have fallen short of the glory of God, of the righteousness of God, if we have living a sinful life, na Yesu akakuja, kile kimemtoa mbinguni ni nini? Ni hili tuweze kusamehewa, lakini tena sasa tupewe nguvu za kuweza kushinda dhambi, kutoenda vile Mungu anatarajia, kutoenda kama Mungu anaenda, tuweze kushinda hiyo kitu. Praise Jesus. So Mungu anatarajia tukue hivyo. But how are we now going to have victory over sin? Yes, we do ask for forgiveness na Mungu anakusamehea. Lakini nadhani Mungu anapenda utoke kusamehewa alafu urudi huko nje ufanye kile kitu ulikuwa unaomba, unaombea msamaha tena ufanye.
Jioni ikifika useme naomba msamaha, alafu asubuhi tena ufanye kile kitu. No. Yesu hajaletwa na hiyo kitu. Eti tu tuweze kuwa tunaweza kuomba msamaha alafu tusamehewe. Anatarajia pia tuweze kuishi kwa maisha ya utakatifu, na inawezekana. Ukijua nguvu ambazo uko nazo, ukijua uwezo Mungu amekupea, ukijua uwezo Yesu amekupea, na kile unafaa kufanya, the way you have to live, inawezekana uweze kuishi na utakatifu. Praise Jesus. Hebu nisome andiko. In Matthew 5:21 to 22. Matthew 5:21, 22. Mathayo 5:21 na 22. Biblia inasema hivi, the Bible says, "You have heard that it was said to those of old, you shall not murder, and whoever murders will be in danger of judgment. But I say to you that whoever is angry with his brother without a cause shall be in danger of judgment. And whoever says to his brother, Raca, shall be in danger of the council. But whoever says, you fool, shall be in danger of hellfire." Praise Jesus. So, kitu cha kwanza ningependa kusema ili uweze kushinda dhambi, kitu cha kwanza unafaa kujua. Unafaa kujua. Tumejua dhambi ni nini, lakini sasa unafaa kujua dhambi inatoka wapi. Ukiwa na ugonjwa na usijue the cause of that sickness, madaktari pia wanafanyanga tests ili watafute kujua ni nini kinakuletea kukuwa na ugonjwa fulani. Na wakifanya test wakijua ni kitu fulani kinakuletea ukuwe na ugonjwa fulani, watajaribu sasa kupigana na hiyo kitu ambacho inakuletea ugonjeke hivyo. Na wakiweza kujua hiyo kitu, watajua watatumia dawa gani, na hiyo dawa ndio itaweza kukusaidia. Lakini wasipojua the cause of your sickness, the origin of your sickness, the roots of your sickness, inakuanga ni ngumu kukutibu, na unaweza kuishi bila kutibiwa. Wanakupatia madawa haikusaidii. After some time unarudi huko, wanakupatia madawa nyingine tena haikusaidii. So unajikuta umekaa kwa kukunywa dawa tu. Na ndio maana unakutanga dawa mingi huwa ni za kusaidia effects ama symptoms za ugonjwa fulani. Unakuta naumia, so wanakupatia dawa ya painkiller, lakini pain sio problem. Kuna kile kinaleta pain ndio problem. Praise Jesus. So hapa tumesoma Yesu amewaambia, mumesikia eti watu wa kale, watu wa zamani walikuwa wanaambiwa eti msiuawe, don't kill, don't murder. Anasema lakini mimi nawaambia usiwahi kukasirikia mwenzako.
Usiwahi kukasirikia mwenzako. Kwa nini? Kwa sababu anajua Biblia inasema ukikasirika utajiletea judgment. Inamaanisha ukikasirika already umefanya nini? Dhambi. Unajiletea hukumu, unaanza kuhukumiwa. Kwa hivyo judgment inakuja ukimaliza tu kufanya nini? Kukasirika. Na hapa sasa ninaongelea tu kukasirika. Na tunajua ya kwamba dhambi ni mingi. Lakini ni kwa nini nimesema nitaongelea kuhusu dhambi moja? Ni kwa sababu kwa ukweli dhambi ni moja. Dhambi si mingi, dhambi ni moja. Hebu tuangalie. Dhambi ilikujaje hapa dunia? Si tumesema ya kwamba dhambi ilitoka mbinguni. Shetani alitenda dhambi, akatolewa mbinguni, akashushwa hapa chini. Na tukasema ni kwa nini Mungu alikubali hiyo kitu ifanyike hivyo. Lakini shetani alitenda dhambi mingi. Shetani alitenda dhambi moja, pride. Sasa mimi ndio nataka nikuwe boss hapa mbinguni. Nataka nikuwe boss hapa mbinguni. Nitaweka kiti yangu ikuwe juu ya kiti ya Mungu. Yaani alikuwa anataka yeye apigiwe magoti, ashukuriwe, apigiwe makofi, heshima ikuwe ni yake. So hiyo dhambi moja tu ndiyo imetoka huko halafu ikakuja hapa. What we see as different sins ni manifestations tofauti za hiyo sin moja. Acha niwapee mfano. Napendaga kupatiana mifano. Msichana mwenye amefanya dhambi ya adultery, usherati. Msichana mwenye anafanya usherati, mnajua ni kwa nini? Kuna vile anajisikiaga, anasikia ni yeye, na ndio maana anavaanga vile, anavaanga mini, anasikia mwili wake ndio unafaa. Watu wakiuona watasema you are really hey. Sasa watu vijana, tuseme kama Victor, akimuona hivi sasa aanze kumwambia eti aki wewe umependeza na vile wewe ni mzuri, unanifanya nikupende sana ukivaa hivyo, alafu uso wako vile sijui Mungu amekuumba aje, uso wako vile umetengenezewa, Hebu ona figa. Do you know what they are doing? They are praising her. Victor anampraise. Okay? Na yeye sasa kwa sababu amepraisiwa anasikia. Ndio maana anakubali aende alale na Victor. Na wewe usifanye hivyo. Praise Jesus. So mnaona usherati, mtu mwenye amefanya usherati amekubali kupraisiwa, amejisikia ako na hizo vitu. So it is all about pride. Ni the same thing shetani alifanya mbinguni. Mtu mwenye anaiba, hiyo ni example nyingine. Mtu mwenye anaiba anaona hafai kukua hivyo. Kwa nyumba mimi sina TV. Hey, sina redio. Hata viti sina. Sasa akiingia kwa nyumba ya Mama Fei anakuta kuna hizo vita. Kwani nitafanya aje? Anakasirika, anasema anapanga kuiba sasa.
Anaanza kumtembelea sana, ajue mahali wakitoka, akiwa anamsindikiza anawekanga funguo wapi sometimes, ili ajue, kwa sababu anajua maybe inawezekana ya kwamba kuna mahali anaweza kuweka funguo na siende nayo. So anakuja akiona ametoka, anaona kuna mahali anafanya hivi kamawe anaweka. Alafu anafika huko anaona ameenda kazi, sasa yeye anarudi anafagia kila kitu. Sasa anaenda anaweka kwa nyumba yake. Alafu akikaa kwa hizo viti hivi na amewasha TV, anafurahia, anasema ya sasa nimekuwa vile nilikuwa nasikia nafaa kuwa. Hamuoni ya kwamba ni pride? It is pride. It's all about pride. It's all about kutafuta kukua wewe, kupigiwa makofi, kusema hey, haki wewe ni wa kwanza, hey, kukupigia salute. It's all about that. So dhambi ni moja. Kwa hivyo hata kama nimechagua kuongelea kuhusu a manifestation ya hiyo dhambi moja yenye ilitoka mbinguni, na sasa mimi naongelea kuhusu anga, hasira. Nataka kuongelea kuhusu hasira, lakini dhambi zote it is the same trend. Praise Jesus. So Biblia imetuambia watu wa kale mlisikia wakiwaambia eti usimada, usiwawe, lakini mimi nakwambia, Yesu anasema hivyo, ninakwambia usiwahi kuwa na hasira kwa mwenzako, usiwahi kukasirikia mwenzako, kwa sababu ukiwa na hasira already umehukumiwa. Sasa tujiulize, hasira huwa inakaanga wapi? Hasira huwa inakaanga wapi? Matthew 15 verse 19 and 20, the Bible says, "For out of the heart proceed evil thoughts, murders, adulteries, fornications, thefts, false witness, blasphemies. These are the things that defile a man, but to eat with unwashed hands does not defile a man." Sikia. Wakati mmoja Mafarisayo walikuja kwa Yesu na walikuwa wanaona Yesu wakati anaenda na mitume wake, wakiwa anaenda kukula chakula, wanakula hivyo tu bila kunawa. Sasa wakamuuliza Yesu, kwa nini wanafunzi wako wanafanyanga kinyume na kile watu wa kale wakubwa wetu kile walitufunza? Kwa sababu kitambo hata Mungu alikuwa amewaambia wana wa Israeli hivyo, alikuwa amewaambia hata vile hekalu ya Mungu ilikuwa hapo mbele ya mlango, mbele ya hekalu ya Mungu kulikuwa na maji, kulikuwa na bensheni, na hiyo bensheni ilikuwa inawekwa maji. Kabla mtu aingie, alikuwa anafaa kunawa, unanawa mikono, vile vitu ambavyo mnaonanga Waarabu wanapendaga kufanya kabla wasali waombe. Kwa nini? They all come from the same father. Do you remember? Wanatoka kwa Ishmaeli. Waarabu wanatoka kwa Ishmaeli. Unajua Abraham alizaa Ishmael na Isaac. So Waarabu wametoka kwa Ishmael. The Israelites wao ni kwa Isaac. So wanachangia babu, na walikuwa wanakaa almost si mbali na mbali, so their cultures zilikuwa almost the same. Na hii culture pia ilikuwa wamepewa hivyo hiyo culture na Mungu mwenyewe. Kabla muombe mnafaa kunawa, na Wayahudi wanafanya hivyo.
Si Waislamu peke yao. Acha nisitumie Waislamu, si Waarabu peke yao, kwa sababu nikisema Waislamu si kuna hata Wakenya Waislamu, lakini naongelea kuhusu Waarabu. Praise Jesus. So kuna huko kunawa. So there are those things. Na wakati Mungu aliwaambia kufanya hivyo, hakukuwa nawaambia hiyo kitu ya kwamba ndio ya maana. Kuna kingine alikuwa nawaambia. Kuna kingine alikuwa nawaambia. Unajua hata Yesu yeye aliwahi kufanya hivyo. Aliita mitume wake, akachukua kitambaa, alafu akaambia mkuje niwaoshe miguu. Hata Petero akataka kukataa, lakini Yesu akawaosha. So these are practices walikuwa wanafanya hivyo. Lakini kuna kile ilikuwa inamaanisha. Hicho ambacho inamaanisha ndio ya maana. Kunawa kwa uso, for example, si tunanawa macho, tunanawa masikio, tunanawa midomo. Inamaanisha to repent of what you've been seeing that are contrary to the line ama to the standard of God. Ile standard tumesema Mungu ameweka hapa. Kuna vitu ambazo tunaangalianga na ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Kuna vitu ambazo tunasikianga na ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Kuna vitu ambazo tunaongea na ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So Yesu anawaambia hawa Wafarisayo wamekuja wamemuuliza Yesu, kwa nini wanafunzi wako hawafanyi kama wakubwa wetu vile walitufunza, wakiwa wanaenda kukula hawanawi mikono? Na Yesu sasa akawaambia vitu kadhaa. Ikafika mahali Petero na wengine wakaja wakamuuliza, lakini si tutafsirie vizuri. Na Yesu sasa akashangaa, kwani na nyinyi bado hamjakuwa na uelevu? Hamjui ya kwamba kile ambacho kinaingia kwa mdomo kinapitia kwa njia yake alafu kinatoka. Lakini kile ambacho kinatoka kwa mdomo yetu huwa kinatokanga kwa mioyo, na kwa mioyo ndipo kunatoka mafikira mabaya, vitu vya maovu kama hasira na vitu zingine. Lakini tumesema tunaongelea kuhusu hasira. Praise Jesus. So ni vizuri kujua ya kwamba your sins comes from your heart. Ukijua mahali dhambi zinatokanga, inakuanga pia ni rahisi kujilinda, kujua kupigana na hiyo kitu, kwa sababu unajua utapigania nayo wapi. Praise Jesus. Na niseme hii, tumesema ya kwamba wewe ni roho, na tumesema roho ni akili yako na nafsi zako ama feelings, emotions na pia nguvu. Si ni ukweli? Lakini sisi hata kama ni roho na hizo ni hizo vitu tumesema, hatupendagi kuishi ndani yetu, na tumesema kwamba nyumba yako ni nini? Ni mwili wako. Lakini hata kama mwili wako ndio nyumba yako, nafaa kukaa hapo, hapo ndipo unafaa kukaa. Hatupendagi kukaa hapo ndani ya mwili yetu. Ninasema nini? Sana sana tunapendaga kukaa nje ya mwili yetu. Ukiangalia mawazo yako, utakuta mawazo yako sana sana yamejaa kazi ambayo unafanya. Kama wewe ni business lady for example, unaweza kuwa unauza nguo. Mawazo yako na pia your feelings zimejaa ndani kazi ambayo unafanya, zimejaa ndani kuhusu nyumbani kwako. Unajiuliza tutakula nini? Asubuhi tulikula hii, mchana tulikula hivi, jioni tukule nini? Kwani tutatoa wapi sasa pesa? Mbona niko mahesabu yani ya kujua vile Mchana ama usiku mtaweza kupata chakula. Niko na 200. Sasa unapiga mahesabu. Kwa hivyo wakati mkubwa unakuta mawazo yetu yamekaa kwa mambo ya dunia, mambo ya kusaidia miwili yetu. Praise Jesus. Na kumbuka kile ambacho kinakufanya uweze ukatende dhambi kiko ndani ya moyo wako. Sasa kama kiko ndani ya moyo wako na wewe unapenda kuishi nje ya moyo wako, na hata hizo vitu ambazo ziko nje ndio hata unatarajia ama unaletanga zikae ndani ya mwili wako. Unakuta kila wakati, hata kwa maombi, hata kwa maombi, hata kwa maombi. Kuna wakati mimi nashanganga sana kwa sababu ya neema ya Mungu. Mungu ananiambia hebu sikia huyu mtu vile anaomba. Maybe mimi namuombea, niko kwangu ninamuombea, for example, ninamuombea na kuna vile ninamuombea, lakini sasa Mungu anapeleka sikio langu kusikia maombi ya huyo mtu, na nikisikia maombi ya huyo mtu aki ninashangaa. Maombi yamejaa nini? Hizi vitu tumesema za nje, mambo yenye ni ya mwili tu, ni ya dunia tu. Na huyu mtu si kusema ya kwamba hana dhambi. Can you imagine ya kwamba Mungu hata akikupea nguvu za kufanya maajabu, inawezekana uwe unaweza kuambia mapepo toka na ziweze kukusikia zitoke. Unaweza hata kuambia magonjwa ziende, watu wapate uponyaji. Unaweza hata kutembea kwa maji, juu ya maji kama vile Yesu alifanya hivyo. Lakini unajua kwamba hiyo kitu haitakupeleka mbinguni. Kwa Roho Mtakatifu kuna two parts. Kuna nguvu za kutusaidia kufanya maajabu kama hivyo tumesema, lakini kuna pati nyingine. Hii pati ndio ya maana sana, the fruit of the Holy Spirit. The fruit of the Holy Spirit. Watu huwa wanapendaga kusema the fruits of the Holy Spirit, na tunasema Biblia haisemi fruits. Hata kama wakati ikianza kusema fruit, the fruit of the Holy Spirit, inasema mingi, lakini ikisema